Lakini ukweli kwamba zipo elimu ambazo tunaweza kujifunza usiku na mchana, tunaweza kukesha tukijifunza usiku na mchana, lakini katika kuzielewa ni taufiki ya Mungu, taufiki ya Mungu. Yaani Mungu akiizinisha uzielewe, utazielewa. Na pia katika kuzielewa, huenda Mungu akawa ameyafikisha, amekutilia taufiki wewe uelewe elimu fulani, lakini bado akawa hajatia taufiki ikunufaishe, kwa sababu kujifunza ni kitu kingine na kuelewa ni kitu kingine na kufaidika na kile ulichokielewa ni kitu kingine, lakini si kufaidika, hata kufaidisha wengine ni taufiki ya Mungu. Kwa hiyo katika hii dunia kila mmoja ni mkereketwa. Yaani kila mmoja ni mkereketwa kwa nafasi yake, na hajawa mtu mkereketwa isipokuwa Mungu kamchagua. Kuna mwingine ni mkereketwa wa uelewa tu, yeye elewaji mambo, japokuwa amesikia, japokuwa kajifunza. Na kuna mwingine yale aliyoelewa hawezi yakamnufaisha kitu, habaul manthura. Yaani wangapi katika wajinga lakini ni wasomi, wamesoma, wana elimu, lakini ni wajinga, japokuwa na kwamba kasoma, lakini ana tofauti na watu wajinga, lakini kasoma. Utaona namna anavongamua mambo, anavongamua yeye alikaa chuo miaka 7, miaka 10, na anavongamua mtu tu wa mtaani ni sawa yale yale. Anavyozungumza hajastaarabika na elimu yake. Sasa kila mmoja ni mkereketwa. Sasa kuna watu wanakereketwa na mtu anavyozungumza. Mtu anakelekwa, mtu anaweza akakereketwa, ayuakelwa na mtu anavyotembea, mimi yule akitembea vile ananikera. Na haya mambo hayana bayana. Ukimwambia mtu nibainishie unakelekaje, hawezi kueleza. Mtu anaweza kawa anakereketwa na mtu anavyoendesha maisha yake. Mtu akasema tu, mimi yule simpendi. Ukiuliza nini kakufanyia, hakipo. Mwingine usema yule mtu simpendi, najikuta. Sasa asemi mtu mdomoni anamchukia mtu isipokuwa ana matatizo, kwamba kuna namna fulani inabidi arekebishwe, ni maradhi, ni ugonjwa ambao unamsumbua. Na sasa kila mmoja muhimu ajifunze, ajifue akiwa yupo gizani. Jifunze kuview mambo, kutazama mambo ukiwa gizani, utapata view nzuri. Anayejifunza kutazama, anajifunza kuona akiwa gizani, atakuwa ni mtazamaji mzuri sana atakapokuwa mwangani. Lakini wengi huwa tunataka kujifunza mambo tukiwa kwenye mwanga, kwenye taa, na matokeo yake tunapata view yenye kudanganya, view ya uongo. Kama wewe unayenisikiza, au kama ulishakuona hichi kitu, kama ni dereva au ulishakuona hichi kitu cha dereva. Mimi huwa naendesha magari kwenda mkoani, napenda sana kuendesha mwenyewe nikienda mkoa fulani. Mara nyingi ukiwa kwenye gari una drive, ukizima taa ndani ya gari alafu nje taa imewaka, unakuwa unapata view nzuri, unaona vizuri, na kuliko taa ya ndani ikiwa imewaka alafu nje pia kuna mwanga hauwezi kuona vizuri. Kwa hiyo jifanye kuwa wa gizani, kuwa gizani upate kuview waliokuwa mwangani vizuri, kuwaangalia nini wanafanya na mambo yao yanavyokwenda. Ndio maana kuna wakati mtu inakukabili kujitenga na watu. Ndio maana faragha inakuwa ni muhimu kwa mtu wa kirohani. Ukiangalia mitume alayhi salam, pamoja na kuwa na wake zao, bado walikuwa na vyumba vyao special wakikaa kujitafakari. Uliza vile vyumba ni nini? Zile ndizo giza zao. Mule kwenye vile vyumba ndio sehemu ya kujitenga. Jitenge saa nyingine na makelele ya watu, jitenge saa nyingine na porojo porojo, ukakaa nyumbani kwako ukatulia, ukajitenga chumbani kwako, utapata kuview mambo kwa uzuri sana. Hauwezi ukapata kusikia sauti ya ndani aliyekuwa bado sauti za nje zinapiga makelele. Nyamazisha makelele ya nje, nyamazisha porojo za nje, utapata kusikia sauti ya ndani, utapata kufaidika na kile kilichopo ndani yako pale ambapo utaamua kunyamazisha kilichokuwepo nje yako. Kwa hiyo upo wakati sisi kujitenga zaidi, kujitafakari, hususan kwa tahajjud. Kasimama usiku wakati watu wamelala wanakoroma, Wewe ukasema na Mungu wako, ukasema na Mola wako juu ya matatizo yako. Mimi nasema siku zote hakuna matatizo ya mtu yanayemwelea zaidi tukitoa Allah Mungu. Ni wewe mwenyewe. Hata mganga matatizo yako hayamwelei. Yaani hayafahamu vizuri kama ambavyo unavyoyafahamu wewe. Kwa sababu mganga anaweza akasema wewe umerogwa, lakini ule ulogo anaweza kuufeel, kuuhisi kwamba ni ulogo gani, unaumaje. Ni wewe mwenyewe mlogwaji. Kwa kuna wakati zaidi wewe kuamka usiku ukasema na Mungu wako, ukajitafakari kwa meditation, kwa kufanya nyiradi mbalimbali, ukajikubali, wallahi billahi utapata nuru mchana, wakati nuru yako wewe unaitafuta usiku. Na watu watakuona mwangani mchana ukiwaangazia una nuru, na wasijue nuru yako unaitafuta saa ngapi. Mungu yuwapenda mja ambaye anafanya siri. Uwe una siri baina yako wewe na Mungu. Una maneno unamwambia Mungu ambayo hakuna yoyote anafahamu mpaka kufa kwako, lakini wewe ushasema na Mungu hayo maneno, ukawa ukisema naye Mungu. Kwa kuna wakati zaidi kujitengenezea ufalme, na ufalme ni pale ambapo kwa kuna mambo unayafanya yanakuinua, pengine wengine hawayajui. Ukatafuta jicho usiku wakati watu macho yao wameyafumba, Mwenyezi Mungu atakupatia macho, utaona yakini ya watu batinia na dhahiria, ndani yao na nje yao. Utapata kujua yule mnafiki, yule mbea, huyu fisadi, huyu mwizi, yule malaya. Utapata kuona huyu ana ni hadaa, huyu ni hasidi. Hata kama ule uhasidi wake atauficha vipi, Mwenyezi Mungu atamuumbua tu mbele ya macho yako, atamuumbua. Na tena Mwenyezi Mungu atawafalakanisha. Omba dua, Mwenyezi Mungu wafalakanishe maadui zangu. Watafalakanisha wao kwa wao, watakuwa wakikupigia simu kushtakiana, fulani alisema hivi, unajua na wewe mbona ulisema, fulani alisema hivi, na yule atakufuata, fulani alisema hivi. Washtakiana wao kwa wao, ule uhasidi ambao wanazungumza kwako. Tumtegemee Mungu, Mungu awe ni tosha yetu, na Mwenyezi Mungu atatubarikia fi dunya wal akhirah.